Nijifiche ndani yako, kazi ya mikono yako haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu. Naoshika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni muchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni muchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni muchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka. Nije nijifiche ndani ya mwamba uliopasuka. Nije nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka. Nije nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka. Nije nijifiche ndani yako.
Bwana atubariki sana. Tutasimama tutasoma katika kitabu cha Waraka kwa Waebrania, Waraka kwa Waebrania sura 9 mstari wa 27 ama 27. Waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunashukuru sana kwa magharibi ya leo, magharibi ambayo tumepewa nawe kwa neema yako, kwa sababu kama wewe usingeruhusu, najua muda wa saa hii tungekuwa manyumbani, wamoja miongoni mwetu wangekuwa wanalazwa mahospitalini na wengine miongoni mwetu wangekuwa wamefariki. Lakini kwa upendo wako Bwana, tunayo pumzi ya uhai, umelinda familia zetu, bado hatujasikia habari baya kutoka huku na kule, lakini umetulinda, umetuongoza, umetushughulikia, na ndio maana tunasema jina lako libarikiwe. Tuko hapa mbele zako Bwana, kwanza tuombe msamaha kama jinsi neno lako lisemavyo, mwanadamu aweza shinda bila kukula, bali hawezi shinda bila kukosa. Tumekosa katika njia nyingi, katika kuwaza, katika kutizama, katika kuenenda, na yote hayo Bwana yametufanya sisi kwenda mbali na mapenzi yako, na ndio maana tunaomba ututizamie chini ya msalaba wako, tutizamie katika chini ya mwamba uliopasuka, ili tupate kujificha ndani mwake. Baba, utubariki jioni ya leo. Tumekuja hapa Bwana mitungi mitupu, tunaomba kujazwa nawe, tunaomba kushibishwa nawe, kama jinsi tumekwisha kukuomba maombi yetu Bwana yakufikie na uwe jibu sawasawa na rehema zako. Tubariki kwa yote ambayo yanayosalia. Acha uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana atubariki sana.
Amen.
Ndio tunawakaribisha mahali hapa, msogelee na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And we welcome you here. Welcome in the name of the Lord Jesus.
Ni siku njema tena ambayo Mungu ametupatia.
It's another good day that God just gave to us.
Kama siku inakuwaka na umuhimu sana kwa ajili ya maisha yetu,
It's a day is very important to our lives.
kwa sababu kuna wengi sana ambao wanakuwa wanapendelea kupata siku tu moja,
And because a lot of people just love to have even one day,
lakini wamoja wanakuwaka wameshabadilishwa majina, wanakuwa marehemu,
but some change their name and become past ones,
na wengine wanaingizwa hospitalini katika hali mbaya.
and others get in hospital in the bad way.
Lakini sisi kwa neema na rehema ya Mungu kuweza kufika siku ya leo, kuona magharibi ya leo, kukua pamoja na familia, tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu kwa jambo hilo.
But as by the grace of God to arrive this day is a good time to thank God for that.
Kama jinsi Biblia inasema tuzidi kukusanyika kwa sababu siku zinakuwa mbaya,
As the Bible is saying, keep getting because the time is very bad.
na ndio maana magharibi tunakuwa tunakuja hapa tuweze kumwomba Mungu, tuweze kumlilia Mungu kwa kile ambacho ameweza kututayarishia, aweze kutupatia ili tuweze kukua tayari tukiweza kumtarajia na kumsubiria Yesu Kristo ujio wake wa pili.
That's the reason why we come here to pray and to worship God, because we are getting prepared to His second coming.
Tulisoma hapa katika kitabu cha Waebrania
And we read in Hebrew
ambayo inazungumza kwa ajili ya habari ya kufa.
that is talking about the news of death,
Inasema ya kwamba kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja.
as people were prepared to die once.
Watu wamewekewa kukufa mara moja.
People was given to die once.
Tunakuwaka tunazaliwa limoja
We are born once
na tunakuwaka tunakufa mara moja.
and we die once.
Najua wakati tunapokuja hapa kudunia tunakuwa tunazaliwa tukiwa uchi, kila mtu, haijalishi ya kwamba anaweza kukua tajiri, anaweza kukua mtu mashuhuri, lakini wakati anapozaliwa anakuwa anazaliwa hana kitu,
Yes, we born, all of us are born with naked, without anything.
na wakati anapokufa anakuwa anakufa mara moja.
And once they die, they die just once.
Na njo Biblia inasema ya kwamba kama hivyo, anasema na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
And as people was given to die once, and after dying, there is a judgment.
Jinsi kifo ni mara moja ambayo tumewekewa,
As death is just once that has given to us.
na baada ya kifo ni hukumu.
And after death is judgment.
Inaonekana, inaonyesha sasa ni namna gani unavyosimama.
It shows how you stand.
Kama unasimama vizuri, baada ya kufa unakuwa unapumzika,
If you have a good standing after death,
na kama ulikuwa katika dhambi, ulikuwa mwenye dhambi, baada ya kufa inakuwa ni hukumu kwako,
and if you were a sinner, after death is your judgment.
kwa sababu neema tunakuwa tunaitumikia wakati tunapokuwa hapa duniani, na pia na hukumu nayo tunakuwa tunaitumikia hapa hapa kudunia.
And because we work for grace when we are and the judgment, we work for it when we still here on this earth.
Unajua, ama hawa watu ambao unaowaona, unaowashuhudia neno, unaowashuhudia habari za Yesu, wanakataa kuweza kuamini, wao wanajua ni njia gani ambayo wanayoelekea.
As you see people that you testify the word of God and they refuse, they know that the way that they are given.
Na wale ambao wanaotumikia njia ya uzima, na njoo jinsi wanavyoishi maisha ya utakatifu, maisha ya utakaso, wakisubiri hata kama wanaweza kuwa wanaishi, wanaweza kuwa wanakufa, wanakuwa wanapumzika kwa sababu kile kitu wanacho.
And those who are working for salvation, they know where they are going. As they die, they just go to rest.
Kukufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu.
To die once, and after death is judgment.
Ndio maana kila wakati tuwe tunajiuliza, kusudi letu la kuishi hapa kudunia ni nini?
And that's why every time we have to ask ourselves, the purpose of us living here is what?
Je, Mungu ameweza kutuweka hapa kudunia ili tuweze kuwa watu wa kudumu hapa kudunia milele?
Did God put to this earth so we can live forever at this earth?
Ama Mungu aliweza kutuweka ili tuweze kuwa wapitaji na tupate tena kile ambacho kitaweza kutufanya sisi kuenda ile sehemu ambayo alitayarishia bibi harusi wake?
Or He put us here so we can be prepared and go to what He prepared for the bride?
Najua kila mtu anakuwa anasubiri vitu viwili,
And it's through that everybody waits for two things.
inakuwa ni hukumu ama uzima wa milele.
And it's the judgment or the
The eternal life.
eternal life,
Ama kuweza kukataa uzima wa milele ama uingie kwenye hukumu.
or to refuse the eternal life and go to the judgment.
Na ndio maana inatubidi kuweza kujitayarisha, inatubidi kuweza kuangalia maisha yetu, inatubidi tuweze kukesha, inatubidi tuweze kuwa macho, kama jinsi Yesu alivyosema, wale wanawali watano, wale wanawali 10, wamoja walikuwa wanalala usingizi, hawakuwa na mafuta, na wale wengine watano walikuwa na mafuta, lakini walikuwa macho, walikuwa wakiwa wanasubiri ujio wa Bwana wao.
And that's why it's for us to be prepared to look to our life, to stay awake, to stay awake. As Jesus said, those five, some were sleeping, they had oil, and the five had oil, but they were waiting for the bride.
Na jinsi siku zilivyoendelea kusonga mbele, na ndio jinsi waliweza kuingiwa katika usingizi.
As the time went forth, and they kept sleeping.
Katikati ya usiku sauti ikatoka, bwana harusi amekuja, amkeni mwende mkaende kumlaki.
In the middle of night, the voice came that the broom is came,
Wale ambao waliishi maisha zamani, wale ambao walikuwa na mafuta, wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu, wale ambao waliishi maisha ya utakatifu, wale ambao waliishi maisha ya kumpendeza Kristo, wakisubiria siku ya ukombozi wao, na njoo wakati ambapo waliamuka na kuweza kuwasha taa zao na kuweza kuenda kumlaki Bwana yao.
and those who had oil, those who had the Holy Spirit, those who were sanctified, and those who lived a good life, waiting for their salvation, and they woke up and they light their lamp, go to wait for the broom.
Ila wale watano wapumbavu walitaka kuwasha taa zao, lakini hamkukuwa amo mafuta.
But those five foolish, there was no
Na ndio maana tuwe tunajiuliza, je, taa zetu zina mafuta?
That's why we have to ask ourselves, does our lamp have oil?
Sisi kama jinsi neno la Mungu linatuambia, ndugu Branham anasema mafuta ni Roho Mtakatifu.
And Brother Branham is saying the oil is the Holy Spirit.
Je, maisha yetu jinsi tunavyoishi leo, kama ninakufa na sina mafuta ndani mwangu, je, nitaweza kuingia kwenye hukumu?
Our lives, if I die and I don't have oil in me, will I go in judgment?
Ama je, nitasubiria hukumu?
Will I wait for judgment?
Ama kama nina mafuta ndani mwangu, je, nitasubiria ile siku ya ukombozi wangu?
If I have, will I wait for the second?
Ndio maana inatubidi kukuwa na tafakari mambo hayo mchana na usiku.
That's why we have to make
Haiko wakati wa kuweza kutafakari tu maisha. Maisha ni mzuri kuyawazia na kuweza kupangilia project, lakini tuwe tuna kitu ambacho ni cha mbele sana, ni kutafakari ni wapi ambapo tunapoelekea baada ya maisha haya, tutaelekea wapi.
It's okay to meditate about life and our project, but after that we have to know where are we going after those things.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help you.
Uko kijana, ujue ya kwamba hata leo Yesu akikuja leo, je, niko na Roho Mtakatifu ndani mwangu?
If you are a young man, you know that if the Lord Jesus comes, do I have the Holy Spirit?
Je, nimeshabatizwa katika jina la Yesu Kristo?
Am I baptized in the name of Jesus Christ?
Je, kama ninatoka katika mwili huu, je, Mungu ataweza kuniuliza masomo ambayo nimeweza kupata?
If I leave this flesh, will God ask me about the school that I
Je, Mungu ataweza kuniuliza elimu ambayo nimeweza kupata?
Will God ask me education?
Je, Mungu ataweza kuniuliza jinsi wazazi wangu wako wa famous hapa kudunia?
Is God will ask me about my parents?
Jinsi wazazi wangu wako na akili hapa kudunia, wamesoma sana?
If they have knowledge in this
Je, Mungu ataweza kuniuliza mambo hayo?
will God ask me about
Najua kila mtu ataulizwa yeye binafsi.
I know that one by himself.
Ndio maana kwenu ninyi vijana muwe mnajiuliza maswali haya, kama Kristo anakuja leo, je, nitaenda pamoja na wale wadogo ambao wataweza kunyakuliwa?
That's why you have to ask yourself this question. If Jesus comes today, am I going with the few that will be raptured?
Ama kama ninakufa leo, kama ninatoweka hapa leo, ninagongwa na gari ama ninalala na asubuhi ninakutwa nikiwa maiti, je, nitaenda wapi?
If I die today, if I live this today, I pass the wife, or I sleep and morning I'm not, where am I going?
Je, nitaweza kwenda jehanamu? Nitaenda huko jehanamu ama nitaenda katika ngambo ya pili ya pazia?
Am I going in hell?
Ndio maana msiache ujana wenu iweze kuwapeleka,
That's why don't let your youngness take you,
bali muwe munaangalia na kutafakari maisha yenu na muweze kuwa Wakristo wenye kumpendeza Kristo.
but look to your life and be Christian.
Mjue Samueli alimtumikia Bwana akiwa mdogo,
Remember, Samuel went to God when he still small.
na wakati Mungu alipomwita alikuwa ngali kijana, ngali mdogo.
And when God called him,
Na ndio jinsi wakati unaposikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako ikisema acha mambo haya, na wewe unapotia moyo wako mgumu, unaendelea kufanya kile ambacho sauti ya Mungu inakukataza, ile sauti ambayo inazungumza leo itafika wakati ambapo ile sauti itakoma, haitaendelea inazungumza tena na wewe.
and that's why when you hear the voice of God in your heart to tell you, and you keep doing the things that God and that voice, and the voice that is talking to you is gonna stop.
Ndio maana unaposikia sauti ya Bwana, Biblia inasema usifanye moyo wako kuwa mgumu.
And that's why when you hear the voice of God, don't harden your heart.
Mungu atusaidie. Yesu alikuwa kijana, alikuwa mwanaume, alikuwa mtu kama vile sisi.
Jesus was a boy, was a young, was a man like us.
Wakati alipokuwa na miaka 12, ndio wakati ambapo aliingia hekaluni
And when he was 12 years old, that's the time he came in the church.
akiweza kuwafundisha wale wazee ambao walikuwa makuhani, 12 years old,
And he started to teach those elders in the tabernacle.
mpaka wale wazee wakastaajabu, wakashangaa kuweza kuona mtoto ambaye ako na miaka 12 ako anawafundisha neno la Mungu.
Until those elders was astonished to see that 12 years old was teaching them.
Lakini sisi tunapofika miaka 12 hatujui hata shairi moja katika Biblia.
But us, when we reach 12 years old, we don't know even one scripture in the Bible.
Hatujui hata chochote ama historia yoyote katika Biblia.
We don't know any history in the Bible.
Kitu ambacho tunajua ni wale wachezaji wa mpira na wale wachezaji wa sinema,
And what we know is and the ones we know is those fanatism of football and the cinema.
Ama watu mashuhuri wa hapa kudunia njo wenye tunajua, lakini ikifika kwenye neno la Mungu hatujui.
Or people's birthday. But when it comes to the word of God, we don't know.
Yesu alimtumikia Mungu akiwa na miaka midogo sana, angali mdogo, alianza kumtumikia Kristo.
Jesus went to God when he was still small.
Alianza kumtumikia baba yake angali mdogo.
He started working with his father when he was still small.
Na njoo gisi na ninyi kama vijana mumutumikie Bwana.
That's why you as young men work for God.
Jinsi unavyomtumikia Bwana, siku moja Bwana atakumbuka ile kazi ambayo umemfanyia hapa kudunia.
As you work for God, one day God gonna remember the work that you did,
Ile ushuhuda ambayo unayomshuhudia kwa ajili ya Kristo, na hiyo hiyo ushuhuda ndio yenyewe itaweza kukupitisha katika siku moja.
the testimony that you are testifying, and that testimony will let you pass one day.
Ndio maana inatubidi kuangalia kukomboa wakati na kuweza kuwa tayari, kwa maana ujio wa Bwana unakaribia.
And that's why we have to redeem time and be ready, because the coming of Lord is near.
Inaweza kukuwa ni maneno ambayo inaweza kukuwa maneno ambayo imezoeleka sana
It may look like a custom,
kusema kwamba Yesu hakunakuja. Sasa unaweza kujiuliza, Yesu atakuja lini?
and to say that
Atakuja wakati gani? Mbona wazazi wetu wameweza kuhubiri Yesu atakuja, wameshazeeka na Yesu bado hajaja.
you may be customized to say that, oh, time is passing, our parents preach that, and Jesus is not here yet.
Yesu alisema ya kwamba wakati ambao msiodhania ndio wakati ambapo ataweza kukuja.
Jesus said, the time you don't know, that's the time he gonna come.
Wakati ambapo watu wanasahau, wakati ambapo watu wataziaki wakisema Yesu tayari ameshakawia, Yesu hataweza hata kuja tena, ndio wakati ambapo Yesu anapokuja.
When people forget, they say Jesus delay, Jesus will not come yet. That's the time Jesus will be here.
Ndio maana inatubidi kujitayarisha.
That's why we have to be ready.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tusome katika kitabu hiki
Let us read in this book
ambayo inatiwa mambo yatakayokuwepo,
that is called The Things That Are Coming, are supposed to come.
les choses qui sont à venir, katika ukurasa wa 190, les choses qui sont à venir, mambo yatakayokuwepo. Ndugu Branham anasema hivi katika ukurasa ama paragraph ya 107. Ndugu Branham anasema hivi, msikie nini ambacho ndugu yetu anatuambia katika mahubiri haya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuwe tunatakasa maisha yetu kila siku, kila saa.
Let us sanctify our lives every time and every day.
Kama jinsi unavyompenda mume wako, huwezi penda kuweza kumkosea
As you love your husband, you can't want to
na to mistake him ama kuweza kumkosea. Kama unapenda mume wako ama mke wako, huwezi penda kuweza kutenda jambo ambalo litaweza kumuuma.
as you love your husband, you can't deceive him.
Na sisi kama tunampenda Kristo, tutaweza kuishi maisha ambayo isiweze kumuumiza Bwana wetu.
And if we love Christ, are we supposed to live life that please our Lord?
Ndugu Branham anasema katika ukurasa mambo yatakayokuwapo, paragrafe ya 107. Ndugu Branham anasema hivi:
Brother Branham is saying,
je, ulichukua chumba?
did you take a room?
Vema, nasikitika. I'm sorry.
Well, I'm sorry.
Kila kitu kimejaa.
Everything is filled.
Uko huko nje kwenye bahari, kwenye baridi,
Out there where it's cold,
kwa sababu ulishindwa kuchukua chumba.
because you failed to take the room.
Na kama ukifikia mwisho wa safari ya maisha
And if you reach the end of your journey without preparing yourself,
bila ya kujiandaa, hakutakuwa na mtu pale kukulaki.
there will be nobody to welcome you.
Ndugu Branham anatupatia shauri.
Brother Branham is advising us,
Kama ukifikia mwisho wa safari yako hapa kudunia,
if you reach the end of your
Kama utakapofikia mwisho wa safari yako ya maisha hapa kudunia, bila wewe kujiandaa, bila wewe kukuwa tayari, njoo anasema hakutakuwa na mtu pale kukupokea, kukusubiria, kukulaki.
If you reach the end of your journey without you preparing, without you being ready, there will be nobody to wait for you.
Kumbe kunakuwaka watu ambao wanakuwaka wanatusubiria.
And we didn't know that there is people who wait for us.
Kumbe kunakuwaka watu ambao wanakuwaka wanakuja kutulaki baada ya maisha haya.
People who come to welcome us after this time life.
Njoo ndugu Branham anasema itakulazimu kuingia katika umilele wenye giza
And Brother Branham is saying, it will be asked for you to be in forever dark.
ambapo kutakuwa na kupiga mayowe.
That will be a yelling.
Kama kusipokuwa mtu ambaye ataweza kukusubiri baada ya mwisho wa maisha yako hapa,
If there will now nobody to wait for you after this life,
utaweza kuingia katika umilele wenye giza ambapo kutakuwa na kupiga kelele, kupiga mayowe.
there will be a yelling that will be really hard.
Kuna siku moja ndugu Branham amefikishwa alifika mahali ambapo zile nafsi zinazopotea, jinsi zinavyolalamika, jinsi zinavyolia.
And one day, Brother Branham arrived at that place where people, the soul of people was yelling.
Njoo ndugu Branham anasema alifika, alisema nailia mama, anasema hakuna mama kule.
And when he arrived there, he cried, Mom, and Mom was not there.
Alilia baba, akasema hakuna baba kule.
He cried, Daddy, and Daddy was not there.
Akalia Mungu, hakuna Mungu kule.
He yelled to God, and God was not there.
Akalia chochote kile, hakuna chochote kule.
He called everything, and nothing was there.
Kule kuna maumivu, kule kuna kulia na kusaga meno kule.
Is pain. There are pain and crying.
Ndio maana inatubidi kuweza kutayarisha maisha yetu wakati tungali hapa kudunia.
That's the reason why we have to prepare our life
Inatubidi kuweza kutafuta tikee ambayo itaweza kutusafirisha hapa hapa kudunia.
And we have to find a ticket that will help us.
Wakati usipokuwa na tikee hautasafiri.
If we don't have a ticket, you cannot travel.
Wakati unapokuwa na tikee utaweza kusafiri.
If you have a ticket, you
Njoo ndugu Branham anasema itakulazimu kuingia katika umilele wenye giza ambako kutakuwa na kupiga mayowe na kulia
it will be asked to you to get at that place where it's crying and yelling
na kuomboleza
and yelling
na kusaga meno.
and greasing teeth.
Huna budi, huwezi kuingia ule mji,
There is no way. You can't get that place,
the city.
that city.
Wewe kwa sababu hujaweka nafasi.
You, and because you didn't put a place,
Kama hujaweza kuweka nafasi hapa wakati Mungu alikupatia miaka 30, alikupatia miaka 12,
if you didn't work a place, prepare a place when you was 20 years old, God, when you was 40, when you was 50, you are giving
alikupatia miaka 40, alikupatia miaka 50, alikupatia miaka 60, alikupatia miaka yoyote ile ya kuishi hapa kudunia, na haukuweza kupata, haukuweza kutayarisha nafasi.
he gave you any other age to live on this, and you didn't prepare a place.
Njoo ndugu Branham anasema wewe kama hukuweza kutayarisha ile sehemu ukiwa hapa kudunia katika miaka ambayo Mungu alikupatia, itakuwa kwako inakwisha.
If you didn't prepare a place being at this earth, that will be all for you.
Njoo anasema huna budi kuweka nafasi
And they don't want to keep your place,
upate kuingia ule mji ambako Yesu ameenda kukuandalia mahali.
to get at that city that the Lord Jesus prepared for you.
Kumbuka, huna budi kujiwekea nafasi
Remember, don't wait to keep your place
na kuvaa vazi la wokovu.
and to wear your salvation dress.
Huwezi.
You can't.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Inatubidi kuweza kuvaa vazi la wokovu wakati tungali hapa.
It's required to us to wear that dress of salvation.
Kuna wakati kwa vijana wanakuwa wanasema, mimi wakati nitaufika umri wa miaka, nimeshakuwa na miaka 30, ndio nitaanza kumtumikia Kristo.
And for young people say, if I reach 30 years old, I will start to serve God.
Ama wakati nitaweza kufikia umri wa wakati nimeshaoa njoo nitaanza kumtumikia Kristo.
Or when I reach the age,
Je, unajuaje kama utafika mwile miaka 30?
how do you know that you're going to reach the 30 years?
Ama unajuaje kama utaweza kufikia katika umri wa makamo?
How do you know that you're going to be older?
Inakubidi ile miaka ambayo Mungu amekupatia njoo wakati wa kuweza kumtumikia.
And the year that God gives to you is time to prepare.
Njoo wakati wa kuweza kufanya kuweka nafasi ya makao ya baadaye, wakati ungali katika umri wowote ambao Mungu amekupatia.
It's the time to prepare when you're still here, in any age that you are.
Wengine wanakuwa wanasema mimi nitatubu wakati nitaona maishara zinaanza kutendeka hapa kudunia, njoo nitaanza kuacha makosa na dhambi zangu.
And the others say, I'm going to repent when I see the sign coming. That's when I'm going to stop sinning.
Yesu yuko mlangoni.
Jesus is on the door.
Wa vijana wetu mumtumikie Bwana.
Young boys, work for the Lord.
Wa ndugu zetu wa makamo mumtumikie Bwana.
And you old people, serve God.
Tunamtayarishia Bwana, tunatayarisha makao yetu ya baadaye wakati tungali hapa kudunia.
We prepare our city when we still on this earth.
Kwa sababu baada ya kufa hakuna neema.
Because after death there is no repentance.
Baada ya kufa hakuna wokovu.
After death there is no salvation.
Baada ya kufa hakuna damu ya rehema.
After death there is no salvation.
Ndio maana damu ya rehema ingali hapa, inatubidi kuendea mwamba uliopasuka ili tupate kujificha ndani mwake, kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila mwaminio wa kweli.
That's why the blood of salvation is still here. We have to go to the, because living is Christ and death is salvation for those who believe.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Tumalizie kusoma hapa ambayo ndugu Branham anasema kumiliki lango la adui baada ya kujaribiwa.
Let us finish here. Let us read here the place where Brother Branham teach possessing the door of the enemy after trials.
Kumiliki lango la adui baada ya kujaribiwa.
Possessing the door of enemy after trials.
Ndugu Branham anasema katika ukurasa ama paragraph ya 141. Ndugu Branham anasema hivi, na tutaweza kumalizia hapo. Tujiweke, tutayarishe maisha yetu wakati tungali hai.
Prepare our way while we still alive.
Baada ya kutoka hapa kudunia hakuna neema tena,
After leaving this earth, there is no salvation.
hakutakuwa tena msamaha,
There will be no
kwa maana msamaha Mungu anakuwa anatupatia wakati tungali hapa kudunia.
forgiveness. God give us forgiveness when we still at this earth.
Hatutasema kama hatukuwezaka kusikia,
We're not going to say that we didn't hear.
tulisikia, lakini tumefanya mioyo yetu migumu.
We heard, but we hardened our heart.
Ndugu Branham anasema hivi,
Brother Branham is saying,
kama wewe ni mfuasi wa kanisa fulani,
if you are a follower of one church,
hilo ni jambo nzuri, bali hilo si nzuri vya kutosha.
and that's okay, but it's not okay enough.
Kama uko mfuasi wa hii kusanyiko,
If you are a follower of this church,
uko mfuasi wa kusanyiko fulani,
or you are a follower of certain church, that's a good thing,
hilo ni jambo nzuri. Ndio ndugu Branham anasema, bali hilo si nzuri vya kutosha.
but it's not good enough.
Usidhani aseme kwa sababu umekuwa mwanamemba wa kanisa njoo unasema ya kwamba njoo kuenda mbinguni,
Don't think because you are a member of this church, that means you go to heaven.
ama nimeamini ujumbe njoo nitaenda mbinguni.
Or I believe the message, I'm going to heaven.
Kuamini ujumbe ni mzuri, lakini ujue ya kwamba je, ninaishi ile ujumbe ambayo niliamini? Kwa sababu kuna wengi ambao wanaamini lakini hawaishi kile ambacho walichoamini.
And I believe the message is good, but there are some who believe, but they don't live their life.
Unaona, yule mtawala kijana tajiri alikuwa mfuasi wa kanisa.
You see? And that rich young man was a follower of the church.
Unaona, alimuuliza Yesu angeweza kufanya nini ili apate uzima wa milele,
You see? He asked Lord, what could I do to have the eternal life?
the eternal life. Yeye kamwe hakuukubali,
And he didn't accept it.
aliondoka akaenda zake.
And he left
Ni jambo la kijinga jinsi gani
Is it really a foolish things like that
kufanya kwa yule kijana mwanaume.
to do that man, that young man?
Yule kijana alikuwa mwanamemba wa kanisa fulani,
And that young man was a follower of
na wakati alipomjia Yesu akasema, mwalimu mwema, nifanyeje ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni?
good teacher, what can I do to inherit the eternal life?
Njoo wakati ambapo Yesu alimwambia, je, unajua amri?
And Jesus told him,
Akasema, amri niliweza kujifunza tangu wakati ningali mdogo.
do you know the commandment? And he said,
Njoo baadaye wakati Yesu alipomwangalia akampenda.
when Jesus looked at him, he loved him.
Lakini kitu kimoja tu ambacho alikosa ni kwa sababu Yesu alimwambia come and follow me, njoo unifuate.
One thing that Jesus asked him to follow him.
Na jambo baya ambalo alifanya ni kwa sababu alikataa uzima, alikataa Kristo ambaye ndiye uzima.
And the things that he did is because he refused to have life.
Na njoo na sisi leo Kristo njoo uzima kwetu.
And today, Christ is our life.
Na Kristo mnakuwa mnadhani kama ni Kristo mtu ambaye tutaona ambaye atakuja na kuweza kumfuata, bali Kristo leo ni Roho Mtakatifu ambaye ndiyo neno, ndio ujumbe wa wakati wa leo yenye sisi tunafuata na tunakubali.
Do you think that Christ is a person that will come and we follow him? Our Christ is the Holy Spirit in us.
Ndugu anasema usifanye alivyofanya.
Don't do what he did.
Sisi ambao tuko hapa tusifanye kile ambacho yule kijana alichofanya.
Us who are here, that what he did.
Wakati Kristo alisema come and follow me, ama njoo unifuate, na baadaye akakataa kumfuata Kristo. Njoo ndugu Branham anatupatia shauri, usifanye alivyofanya.
When Jesus called him, come and follow me.
Kama Kristo anazungumza na maisha yako leo, mfuate, kwa sababu ana uzima wa milele, amekutayarisha sehemu pazuri.
If Jesus called you today, follow him because he got eternal life.
Ndugu anasema, je, unakumbuka mara ya mwisho alipozungumziwa?
And Brother Branham is saying, do you remember the last time he was asked?
Anasema baadaye kidogo alifanikiwa,
And after that, he was followed.
akafanikiwa, akakuwa rich, akawa tajiri zaidi, akafikia mahali ambapo hata maghala yake yalijaa yakafurika.
He was richer. He became a richer. And he reached the place, even his store was really full.
Lakini baadaye tunapata habari zake za mwisho
But after that, we heard his last news, hell.
kuzimu. Mungu atubariki. Kuna wakati ambapo tunaweza kumkataa Kristo, tunasema ya kwamba oh, nina franga, nina gari nzuri, nina Lamborghini, nina Tesla, nina kila kitu, nina elimu, ninakuwa natengeneza maanani ndege, yani kila kitu. Unaweza kukuwa na kila kitu, lakini wakati umemkataa Kristo, mwisho wako itakuwa ni kuzimu.
And sometimes we may have everything. You possess airplane, cars, but at the end you go in hell.
Njoo ndugu Branham anasema, lakini baadaye tunapata habari zake za mwisho kuzimu.
But after that, we heard his last news in hell.
Miali ya moto imemtesa.
And he was really in fire.
Wakati alipokuwa kule kuzimu alikuwa anateswa, anahangaika mpaka wakati alitazama juu akaweza kumwona Lazaro ambaye alikuwa naye maskini hapa kudunia, lakini amemfuata Kristo, akatayarisha maisha yake wakati alipokuwa hapa kudunia, njoo wakati ambapo yeye alikuwa sehemu pazuri.
When he was in hell, he was really suffering until he saw Lazarus, who was a poor in this earth, but he followed prepared his life, and that's he was
Na njoo mtu ambaye alikuwa na maji, mtu ambaye alikuwa na utajiri, mtu ambaye alikuwa na kitanda kizuri, lakini kuzimu ndio kwenye alikuwa.
and he was water, good. He was in hell.
Na baadaye akasema kwamba kamata kidole chako uweze kuweka na unipatie hata sehemu kidogo ya maji.
And that's the time he asked Lazarus, even put your little finger in water and give me a drop of water.
Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kupata hapa, lakini baada ya maisha haya kuisha tunaingia katika mateso.
That's why we may possess a lot here, but after this earth, we go in pain.
Tayarisha maisha yako wakati ungali hai.
Prepare your life when you're still alive.
Mtafute Kristo wakati maadamu anapopatikana.
Found Christ when he's still alive, when you're still alive.
Ndugu anasema miali ya moto ikimtesa,
And the fire was really giving him such.
usinini, usiache jambo hilo likupate.
Don't leave those things to
Mukubali Kristo.
take Jesus.
Ndugu Branham anasema usiache jambo hilo likupate, mukubali Kristo.
Don't let those things come to you.
Ndio anasema enyi vijana, enyi wasichana, wavulana, kwenye wakati pekee wa kumkubali kwa maisha,
You young girls, the time that you have to receive him in your life,
na waomba mfanye hivyo.
do that.
Enyi vijana, mumfuate Kristo wakati mnapokuwa vijana, mumtumikie Kristo wakati mnapokuwa vijana, kwa sababu baada ya kukataa Kristo katika ujana, mnaweza kufanikiwa, mnaweza kubarikiwa.
You young boy, follow Jesus when you're still young. Serve him when you're still young. Because after you refuse Christ, you
Najua mumeishi katika nchi hii ambayo ina lot of opportunities.
because you
Mnaweza kufanikiwa na kupata elimu na mnakuwa wa dokta, mnakuwa na ma PhD, mnakuwa na kila kitu, lakini mwishowe inakuwa ni jehanamu.
may be doctors, you may be but after all,
Njoo ndugu Branham anasema ya kwamba mukubali Kristo, mukubali Kristo maadamu anapopatikana.
and his brother Branham saying, receive Jesus, accept Jesus when he's still showing up.
Nisikilizeni
Hear me.
kama ndugu yenu, mtu anayewapenda.
He's your brother. Somebody who loves you.
Niko hapa kwa sababu ninawapenda.
I'm here because I love you.
Ninampenda Mungu na ninawapenda, wala siwezi kumpenda Mungu kama siwapendi.
I love God. And I love you. Oh, I cannot love God if I don't love you.
Ndio maana hii jitihada zote na mimi naweza kusema hii jitihada yote ambayo ninafanya ni kwa sababu ninawapenda.
And I can say that all
Hii sacrifice, hii kujitolea ambayo ninayojitolea ni kwa sababu ninawapenda.
because I love you.
Kuweza kuwaita hapa muweze kumwomba Mungu, mfanye mafungo, muweze kujitayarisha, muache dhambi zenu, muache njia zenu, ni kwa sababu tunapenda sote tuweze kusafiri pamoja.
To call you here to pray God and fast, prepare yourself to live your sin away. We love all of us
Tuweze kusafiri kama jinsi Musa alivyosimama akaweza kusafiri pamoja na watoto wa Mungu mpaka kwenye ile mpaka mwisho, na Yoshua na Kalebe wakaweza kumkomboa na kuweza kusafiri katika nchi ya ahadi sawasawa na jinsi Mungu aliweza kuwaahidia.
and he went with the Lord. He went until Joshua and Caleb went.
Musa aliwapenda watu wake, ndugu Branham alitupenda na sisi, ndio maana alibaki mwaminifu katika hii ujumbe, na leo tuko tunasikia ujumbe huo ili tuweze kujitayarisha kwa ajili ya ujio wetu wa pili, ujio wa Bwana wa pili kwa ajili ya bibi harusi.
Moses loved people. Brother Branham loved us. That's why he And today we are listening to this message so we can be prepared to the second coming of the Lord.
Wandugu, maisha tunayatayarisha, maisha tunaitayarisha tungali wazima.
Brothers, we prepare life when we're still alive.
Uzima tunaupata wakati tungali wazima.
We refuse life when we're still alive.
Usidhani kama uzima wa milele utaipata wakati umeshakufa.
And don't think that eternal life, you're gonna get it when you die.
Mtumikie Bwana
Serve the Lord.
maadamu anapopatikana.
At the time he's still,
Itafika wakati ambapo utapenda kumtumikia Bwana, lakini wakati itakuwa imeshapita.
there will be a time that you will want to serve him, but the time will be past.
Ndugu Branham anasema baada ya kunyakuliwa
Brother Branham is saying, after the rapture, grace will be done.
neema itakuwa imeisha. Hii ujumbe ambayo tuko tunafundishwa, tuko tunahubiriwa, tuko tunasikiliza kanda kila wakati,
The message that we are hearing and we are listening to the
kanda kwa hiyo wakati haitaweza kukusaidia.